Dean, Rais wa chuo na uongozi, wenzangu kutoka Manara TV, wanafunzi wa CBE, na furaha kusema kwamba mimi haya sikuyategemea wala sikujipanga kuja kusema jambo. Wenzangu wa kutoka Manara TV tuliposhauriana tulete tiketi tulizonunua kama Manara TV kwenu, nikawa najua tu nakuja kukabidhi basi naondoka, lakini nimeona shangwe kuanzia chini mpaka hapa, mapokezi yenu yenye heshima kwetu yametufariji, na sasa naanza kuona zile mia mbona ndogo, lakini kwa sababu nimeambiwa tiketi, nilikuwa naongea hapo na meneja wetu, tiketi zimekwisha, basi tutaona namna gani ya kushirikiana zaidi na chuo hiki maarufu kuweza kupeleka mbele maendeleo ya chuo, lakini na gurudumu la maendeleo ya nchi kwa ujumla. Ndugu zangu, hususan wanafunzi, tunao mchezo mkubwa kesho versus Uganda, mechi ambayo tukishinda tutakuwa kama tumekaribia kufuzu kwenda AFCON itakayofanyika kule Cote d'Ivoire, nadhani mwaka huu ama mwakani. Kwa hiyo ndio maana serikali kwa kushirikiana na mamlaka za mpira TFF wamekuja na style ya kuhamasisha ili watu wengi zaidi kesho waende uwanjani. Na mimi kama mdau wa mchezo wa mpira wa miguu tumeona tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia na serikali yake, lakini tuunge mkono juhudi za shirikisho la mpira kuhakikisha mechi ya kesho inajaza. Mshabiki ni sehemu kubwa ya ushindi wa timu yoyote ile. Na nyinyi mnafahamu CBE inapocheza kwenye mechi zenu za kivyuo, wanapokuwa nje mashabiki wakiimba usitumizie, inaongeza hamasa kwa wachezaji. Kwa hiyo tunawatarajia kesho tuhudhurie, na kwa kuwa hili jambo ni ghafla na kwa kuwa hawa wanafunzi wana changamoto nyingi, licha ya kuwapa tiketi, lakini tutahakikisha tunawapa usafiri wa wanafunzi wote kesho kwenda na kurudi Benjamin Mkapa. Hatufanyi hivi kwa sababu tuna pesa sana, ni kuunga mkono jitihada tu za serikali na TFF. Leo nilikuwa nazungumza na rais wa TFF Bwana Wallace Karia kumwambia azma yetu ya Manara TV kununua tiketi 100 na kuzileta kwenu, naye amefurahika sana, na yeye mwenyewe binafsi alihakikisha kwamba tunakamilisha hilo jambo na hatimaye tumewaletea. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkadhani kuna vita hivi. Haipo vita yoyote, ni taratibu tu ambazo watu wamejiwekea, na wakati mwingine inabidi hata kama uzikubali lazima uziafiki, lakini nje ya hapo mimi na viongozi wa shirikisho hatuna magomvi na kwenda katika shughuli zao binafsi wakinialika, hata misiba na shiriki, na hata shughuli ya juzi ya nilifanya mtoto wangu mdogo, rais wa TFF aliniomba radhi kwamba yuko nje ya nchi Ufaransa, lakini angetamani sana, na tunaongea katika kushauriana baadhi ya mambo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuweka sawa hili jambo, hususan kwenye media yetu. Hatuna ugomvi binafsi baina ya Haji na shirikisho, na hatuna Mnaita siku hizi lugha zenu bifu, na ndio maana nimeweza kwa kupitia Manara TV kuwa support katika jambo hili jema la nchi. Lakini la mwisho ningependa kuzungumzia swala moja ambalo nilipanga dini nije nizungumze na wanafunzi, sio wa chuo hiki tu, wa vyuo vilivyopo katika mji huu wa Dar es Salaam. Mtatafuta siku, mtanipa hiyo audience, nielezee experience yangu kuhusu jambo ambalo hivi sasa tuna wajibu wote kulisimamia na kulijua, branding. Niliwahi kufanya na chuo cha utalii cha taifa, nilikwenda kuzungumzia mada maalum inayohusu branding. Na kwa kuwa nyinyi mnaingia katika soko la biashara, aidha kwa kujiajiri au kwa kuajiriwa, lazima mtengeneze mpango maalum wa namna ya kujibrand yourself na biashara yako. Na I'm ready kuja siku moja kuzungumza faida zake. Mimi niwape mfano. Mimi hapa chuo sijaingia miaka mingi. Dada yangu mmoja bahati nzuri sasa hivi amekuwa judge. Siku moja alinileta hapa. Ndio mara moja niliingia katika hostel. Na wakati mwingine mkurugenzi wetu wa michezo wa sasa hivi wa Tanzania anaitwa Ali Mayai, hata leo pia nilizungumza naye. Alikuwa rais wa hiki chuo. Na wakati ule kulikuwa na makampeni ya siasa kuingia katika mavyuo. Na mimi nilikuwa mwenezi wa CCM Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa nashiriki shughuli za kisiasa ndani ya vyuo moja kwa moja. Kwa hiyo siku moja nililala kwenye hostel zenu kuandaa kampeni ya kuhakikisha CCM inashinda hapa. Nililala siku mbili kama sikosei hapa. Kwa hiyo naijua kidogo mazingira. Lakini pia nilivyokuwa mvulana mdogo, zamani kichuo kilikuwa na bando maalum la bure, sijui kama mnajua. Unapiga simu bure, internet wakati ule hakukuwa na ma WhatsApp na manini. Hiyo nazungumzia 2000, 2001. Na kuja hapa unavizia kuongea na mtu masaa 5. Unaongea na girlfriend wako kutoka saa 4 usiku mpaka saa 10, lakini lazima uwe ndani ya maeneo ya chuo. Mimi nimeishi sana katika maeneo haya kutafuta bando la bure. Binadamu tunapitia mambo mengi. Lakini hiki kituo cha basi kilikuwa kituo changu kikuu wakati nafanya kazi zangu mjini. Natoka Kariakoo, napita Fire, nashuka. Mimi nilikuwa mvivu wa kutembea, nashukia Fire pale, Fire napanda basi nakwenda Posta, nashuka hapa na kanyaga. Kwa hiyo ni sehemu yenu. Ni sehemu yenu. Kwa hiyo Dean na Rais mtaandaa siku maalum tuje tuzungumze na wanafunzi ambao wanakaribia mitihani yao, angalau kuwapa experience yetu, namna ya kujibrand, namna ya kubrand taasisi. Hili ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana katika dunia ya leo. Usione watu wanatajwa huko mitandaoni, wanazungumzwa, hawa watu wametengeneza brand yao. Na guys, ukitengeneza brand ikawa brand, sio fluke au sio trending. Trending inakufa siku mbili tu au mwiki. Brand ukaijenga vizuri haifi. Ukiona brand imekufa umepoteza credibility. Kwa hiyo lazima mjenge sasa, mfikirie, mimi naenda kuanzisha biashara, mimi naenda kuajiriwa. Pamoja na elimu yangu ya mambo ya biashara, na experience gani au na ujuzi gani wa kubrand hiyo biashara ninayokwenda kuisimamia. Kwa hiyo hilo mtaniandalia siku mtakayokuwa na nafasi. Uzuri mimi niko Dar es Salaam na nilishafanya na wenzenu na nitajitolea bure, na sio kwenu tu, tutakwenda FM, tutakwenda UDSM, tutakwenda chochote kile ambacho kinadhani tuna wajibu. Wakati mwingine watu wanadhani yes, si bezi, lakini kuna elimu ile tuliopata darasani, lakini kuna elimu tuliyopata mtaani. Ukizichanganya ukazitumia kuelimisha wenzio, Zinaeleweka kwa urahisi kwa sababu unakuwa usha practice. Usha practice. Mimi baba zangu walikuwa wachezaji maarufu, lakini huwa nawacharura, nawaambia nyie shida yenu hamkujibrand, mpira umeisha, inabidi sasa mwanze kutambulishwa kama baba wa Haji Manara. Huwa nawatania, wakati nyinyi mlikuwa na majina makubwa mara 100 yangu, lakini mimi nilichokifanya nimebrand jina langu, nikabrand kazi yangu, na leo alhamdulillah kidogo inanilipa. Unapata endorsements za makampuni, unaandikwa kila wakati mitandaoni, aidha kwa mazuri au kwa mabaya, ambayo bahati nzuri kwangu hayaathiri biashara zangu, hayaathiri endorsements zangu, sana sana anaongeza thamani ya jina. Ukitajwa tajwa sana hivi, usione kwamba mtu anaandika ukaona huyu hapana. Wewe achana naye, wewe endelea na biashara zako, endelea na kazi zako. Ukitajwa ndio unakuwa hivyo. Anatajwa rais wa nchi, shekhe, itakuwa wewe Haji Manara. Kwa hiyo msiogope hiyo wadogo zangu. Hasa ni mwisho, nimepewa ombi la kuhusu charity. Rais, nakuomba tutawasiliana na GM wa Manara TV, yuko pembeni yako, lakini sisi tutachangia. Tutachangia, tutakuomba Jumatatu watawaletea 1 million kama mchango wetu, kwa sababu mnaenda kutoa kwa watu wenye mahitaji, watoto mayatima hawa, na tunachohitaji kwenye mwezi huu wa Ramadhani ni hizo fadhila, kusaidia watu, kusaidia wasiojiweza. Tunafanya hivi, wengine wanasema Haji bana na brand sana sasa hivi Manara TV. Hapana, hii haihusiani jamani, haihusiani kabisa. Hii tunafanya kwa ajili ya Mungu na wale watoto, na mmefanya jambo jema. Mimi najua hali za wanafunzi vyuoni. Mkiwa mko tayari kusaidia watoto mayatima, manake mmejitoa sana. Sasa lazima tutoe na sisi kilicho chetu. Kwa hiyo tutatoa 1 million, lakini nitawatafutia namna ya kuona wale clients wangu ninaofanya nao kazi wanaweza kusupport. Wanaweza kusupport. Basi nimeongea kwa vya kutosha, na washukuru sana. Hiyo siku nitakayokuja nitatoa nafasi ya kuulizwa maswali, kuzungumza, kubadilishana mawazo na kueleza experience yangu katika maisha haya ya Kitanzania. Mungu ibariki CBE, Mungu mbariki Rais Samia Suluhu Hassan, Mungu bariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana. Shukran.
Tumtoe kwanza mgeni. Tukapige picha.
Okay. Na mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umeweza kushuhudia, tulikuwa live kupitia Manara TV kuweza kukujuza kile ambacho kinaendelea katika chuo hichi cha biashara cha Tanzania CBE. Ni makabidhiano ya tiketi baina ya Manara TV pamoja na chuo hichi cha CBE. Bila shaka umeweza kushuhudia ugawaji hili na zoezi hili limeenda sawa sawa, na kufikia hapa tumeweka nukta. Tukutane siku nyingine, muda mwingine. Mimi ni The Real Betha. Endelea kubaki na kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea.